Aha, kazi kumbe ni kuuchapa usingizi. Subiri, maana advance analilia alafu kazi haiendi. Ngoja tuone sasa. Hey, nani tena huyu? Ngoja kwanza. Ya, bosi, bosi, we Kimwaga. Bosi. Halo bosi. Ehe, kazi inaendaje? Na kama unavyosikia bosi, hakuna kupoa. Toka asubuhi tupo tu tunachapa kazi. Ah, si upo na yule mwenzako eh? Eh, kama unavyosikia natindua hapo. Karibu hapo. Ah, hivi ile hela advance sishamalizia eh? Eh, ila sema sasa hivi bosi tunajitoa sana, tulia wewe.
Oya familia familia,
Mpaka huwa tuliko nilikuwa naomba utuongezee.
geuka kisha umana wewe.
Wewe Side. Ona sasa, sasa ungemwachia Gypsum Juma akamaliza. Tulia wewe, haya mambo. Nachapa mbingu yote. Wewe hivi vitu vina wataalamu, Gypsum Juma ndo mambo yake. Ai, tulia. Hapa mbona maisha. Wengi. Yaani hapa. Yeah, wamebeba. Wameenda nalo. Hawajatumia hata nguvu eti. Kama wamekuta jalalani. Haya, watoto wa wenzetu hawa ni chekechea kabisa, na hata la kwanza bado hawa. Haya, ni walete kwetu sasa, kutana na form 6. Oya, shida lipa hiyo. Inachapa mkono moja juu.
Utaratibu sijaupenda.
Side, Side utafikiwa.
Mnagaa chakula kwa herufi mpaka nifikiwe kikiisha.
Side utafikiwa.
Mpaka mfikie hesi ni lini?
A few moments later.
Ila njaa mbaya. Si huyu hapo. Baada ya kula kelele kwisha. We Side, kelele zilikuwa za nini sasa?
Njaa tu.
Kimwaga. Tutakoma.
Ni humu tu. Umeshenyanta alafu tunafuta.
Mambo ya basi vitambaa hayo. Ukazichapa lebo.
Bado hamjasema.
Kijisahau tu. Nawakumbusha. Sasa mbona kombe lenyewe baya?
Kalete la babako. Ni hapa tu, ni hapa tu. Yaani mwaka huu lazima ninenepe. Lazima ninenepe.
Sasa huyu ni muitaje sasa? Njiwa kuku, kuku njiwa. Eti wale wa ticha zungu. Hapa kwa Kiingereza mna jina la huyu kiumbe. Kibaya zaidi katoa dirishani kwangu kabisa. Au nikamalizie mahali ya baba mkwe. Anitumia ujumbe. Haya ndo madhara ya kuoa mtoto wa mtu kwa mkopo. Kuna mtu Chiku kamsevu mjomba.
Eh.
Juzi katuma message eti anauliza huyo mbwa bado yupo. Sasa nyumbani sifugi mbwa. Huyo mbwa atakuwa nani? Ndio maana naambia Chiku nenda kumzika mzima mzima.
Mbona wewe?